Ha, mheshimiwa, siku hizi hapakaliki, na ukiona wamekaa kitako, ulimi unataka kiti. Mbona mnakaa hivi waheshimiwa?
I mean, what do we look like? We look like the one you are talking about. We are ourselves.
Ah, kuna mtu amewafanya wabunge wa Rift Valley kununa. Aliweka ilani kwenye gazeti wahame kutoka msitu wa Mau katika siku 14 zijazo. Ni wewe mheshimiwa?
No.
Haya basi, tuelezeni ilani hii inasema nini?
Look at, we have 9 days, even you yourself, assume it is you.
Yes.
9 days, you are told, can you quit your home?
You are Is that politics?
Your habitat.
Is there any politics in that?
And
Or who is playing politics?
Salala, si ilani ya kutisha hiyo?
Ni ilani ya upuzi.
Aha, na wamefanya hesabu ya kutathmini upuzi wa ilani hiyo.
400,000 hectares is equals to 1 million acres.
I understand.
Divided by 5 times 10. 5 acres per family. Then times 10 people.
Where are they going to?
You're talking of close to 2 million people. It's too many.
Na wakati unaposikia mtu amepiga hesabu aina hiyo, ujue mambo yamechacha. Waulize wazee wa mji mjini Mombasa.
Makarani hao wengi wangu watoto wadogo, mtu yalipwa 28,500. Sisi alipwa 1,600 ya nini? Twalipwa 1,600, hiyo ni haki kweli?
Makubwa hayo. Haya, tumwagie mtama waziri, kunako nini bungeni?
Kule bunge inazungushwa maneno, inaamuliwa leo, inapitishwa kwa dirisha, inarudishwa mlango ya nyuma.
Ehe, mwenye kazi hii anaitwa Bwana Imanyara.
Wale wanasema watapinga hii ndio waepukane na kuletwa mbele ya koti. Nataka kuambia basi hakuna njia ya kuepuka, njia zote zinaelekea Hague.
Sasa watu wa aina hii tunawaita pilipili kule kwetu. Hata mkapamba shamba na maua aina ya TJRC bado watawasha ulimwi. Bwana Imanyara, unadhamiria nini?
The ball is now in the government court.
Na tunajua jinsi mpira unavyochezwa bungeni.
Sasa hii fitina ni ya nini?
Aha, haya basi, wacha tuache hayo yenu. Tuyasikie ngamia wanaoshindana na binadamu kula miraa huko Meru.
Zinakula mahindi, zinakula maharagwe, hata miraa. Jamani.
Ah, kweli ngamia zimepata starehe hizi.
Na siku bila kwa starehe, ina bila kwa ukame na taabu.
Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya Kukurukakara za kisiasa.